Wananchi wa Zanzibar na wafanya biashara wametakiwa kuchangamkia fursa ya kufanyika kwa tamasha la Sauti za Busara ili kunufaika na ujio wa wageni wanaoingia nchini kwa kuhudhuria tamasha hilo. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Unguja, mwenyekiti wa bodi ya Busara Promotions Simai Mohamed Saidi amesema kuwa tamasha hili siyo tamasha la Wazanzibari tu, bali ni tamasha linalosaidia kuwaunganisha watalii na Watanzania pamoja na kuongeza pato la serikali.
Ndugu waandishi wa habari, matarajio yangu mwaka huu pia mtakuja na vitu vya ubunifu katika kuripoti tamasha zima, sote tukiwa kama Tanzania, kwa sababu tunafahamu tamasha hili sio tena la Busara kwa ukubwa wake, ni katika matamasha ambayo yanathaminiwa na ndugu zetu barani Afrika, lakini duniani kote. Kama alivyosema Ambassador Florence, the festival is well known now, it's gone beyond the borders. We do not own this festival anymore. We were the founders, lakini sasa it's all about united. It's Zanzibar government gets a share, the people of Zanzibar have a share and a stake in this, and everyone else. Nimekuwa ni sehemu ya kuwepo kwa ajili ya ratiba kila mwaka, watu wanataka kuja kutembea, na sipendi mimi kama mwenyekiti tukazungumza kwamba tamasha la Sauti za Busara limeingia kwenye kalenda kwa sababu ya swala la utalii. Hapana, sisi tunaendelea kama viongozi tunasimamia busara na jukwaa letu, kwanza kuwapa matumaini wasanii wetu, lakini pia kuwaunganisha Waafrika, wa Tanzania na nchi zetu za majirani wote katika swala zima la kuleta umoja kwa pamoja, na hatimaye pia naleta mzunguko mzuri wa shilingi yetu katika kuchangamsha biashara zetu katika utalii na maeneo mengine. Na niseme tu kwamba tamasha la Sauti za Busara ni tamasha la kimataifa na sio tamasha la Zanzibar au la Tanzania. Ni tamasha la kimataifa, linafanyika Tanzania, Zanzibar, na wenyeji ndio Wazanzibari. Kwa hiyo tunatoa wito kwa ndugu zetu wote kutoka Zanzibar, hasa wananchi wa Mji Mkongwe, tuwe wakarimu tunapopokea wageni tofauti. Kutoka wengine hawajui Kiingereza, watakuwa wanapita njiani, wametoka maeneo tofauti, lakini pia katika maeneo ya kuingilia bandarini pamoja na airport, watu wanaofika wawe wakarimu, tuwe wenyeji wazuri na tuhakikishe kwamba wageni wetu wanapoondoka wanakuwa kwa salama. Mtu anapokuuliza kitu basi umsaidie na umwelekeze, na pale unapoona watu wazima wanatembea njiani, basi tuwape nafasi wao katika kutembea, kama kupanga mstari katika ununuzi wa tiketi na maeneo mengine, hata ndani pia tusiwe na haraka. Kwa naamini sote tukifanya jambo zuri tunaunganisha
Aidha, Simai amewataka wafanya biashara kulipa kipaumbele tamasha hilo, ikizingatiwa kuwa tamasha hili la kimataifa la Sauti za Busara ni kubwa.
katika maeneo mengi, lakini tunazidi kutoa elimu kwamba tamasha tusiangalie katika swala la kibiashara tu, tuangalie jinsi tamasha linatangaza Zanzibar, tunapata marafiki wapya kiuchumi.
I would like to say yes. We communicate
Kwa changamoto inaendelea, na ukiangalia katika sponsors wengine unakuta wengine ni wadogo sana, lakini wamechangia. Sitaki hata kutaja majina, lakini utaona mtu ambaye hutarajii na wako wanafaidika kiuchumi ni wengi, na zipo hoteli nyingi Zanzibar, hasa Mji Mkongwe, wanafaidika, lakini wao hawaingii katika kuchangia. Na kwa upande mmoja ni aibu, kwa sababu tunashindwa hata kujibu sisi. Wanafahamu kila February. February ilikuwa ni mwezi uliokuwa ni kimya, lakini leo February ukiangalia katika kalenda ya utalii wageni wameongezeka. Nyie angalieni leo ubalozi wa Norway umekuja na watu wangapi? How many people that you have accompanied you to come to Zanzibar?
To the embassy, I think we're 28.
Yeah. Watu 28 kutoka ubalozi wanafanya semina wakati wa tamasha, wako hapa wote. Ukija na kwengine huko watafuata. Sasa mtu mmoja ukiangalia kichwa anaacha kiasi gani? Sasa hiyo hesabu tutakuacheni nyinyi. Kwa sisi bado tunatoa wito, lakini hatujachoka, tutaendelea. Na mkihisi kama kuna umuhimu mkawagonga wawekezaji wengine, hayo ni maamuzi yenu, ndio waandishi. Lakini sisi kwa upande wetu tunajitahidi kugonga hodi, kuwaambia njooni tuunganishe mkono, haba na haba hujaza kibaba.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa tamasha la Sauti za Busara Yusuf Mahmud alikuwa na haya ya kusema.
It is often said that SautiZaBusara brings social, cultural, and economic benefits for Tanzania in keeping music traditions alive, in boosting the economy, in providing jobs, in building skills and platforms for intercultural exchange. Since 2004, our focus has been to showcase music that is unique and with cultural identity.
We have consistently demonstrated that there is a market and there is a demand for new, exciting and original sounds that are uniquely local.
Na hawa ni baadhi ya wasanii walioanza kutumbuiza tulipokuwa kwenye mkutano huo.
Viongozi mulongoze, Mola awajalie. Viongozi mulongoze, Mola awajalie. Viongozi mulongoze, Mola awajalie. Afrika ma demokrasi, Afrika mahali, Afrika ma demokrasi, Afrika mahali. My way Tanzania, tusonga mbele. She Afrika ma demokrasi, Afrika ma.
Nenda kilingeni baba, we nenda kijiweni. Nenda kilingeni baba, nenda kijiweni. Unapata 1000, unaonga 700, unakula 300, unaonga pakubwa wewe mwa unakula padogo. Watoto wako nyumbani viazi vitamu, kulima tatawa, kulima tatawa na mwalima iwe. Natoka nyumbani.
Linalowaleta pamoja wasanii wa muziki kutoka nchi mbalimbali duniani ambalo litafanyika siku 4 katika maeneo ya Ngome Kongwe mjini Zanzibar.